Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa na pendwa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kilema cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile maua yako mengi kwa kulike na kushare taarifa hii kwa ndugu jamaa na marafiki na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini maua yako mengi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya Donald Trump amekuwa rais wa 47 wa Marekani akirejea kwa mara ya pili katika ikulu ya White House kwa tiketi ya chama cha Republican baada ya kumshinda mpinzani wake Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani anayemaliza muda wake Januari 20 mwaka 2025. Mara baada ya kutangazwa kwa matokeo yaliyompelekea Trump kuibuka kidedea, mgombea huyo Kamala ameibuka Novemba 6 kuzungumza na wanachuo wa Howard University akisisitiza never give up na kwamba katika ushindani hawapaswi kukata tamaa na ushindi hawawezi ama hauwezi kuja mara moja. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na kuachia uzi huo hapo.
To the young people who are watching, it is, I love you guys. To the young people who are watching, it is okay to feel sad and disappointed, but please know it's going to be okay. On the campaign, I would often say, when we fight, we win. But here's the thing, here's the thing. Sometimes the fight takes a while. That doesn't mean we won't win. That doesn't mean we won't win. The important thing is don't ever give up. Don't ever give up. Don't ever stop trying to make the world a better place. You have power. You have power. And don't you ever listen when anyone tells you something is impossible because it has never been done before. You have the capacity to do extraordinary good in the world.
Barabara kabisa mpendwa mtazamaji, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kirama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Ni vema na haki kabisa kudondosha komenti yako. Ni kongole nyingi sana kwako. Sina la ziada. Bye bye.